Tukacheza mechi na Simba au tukacheza mechi na Yanga and still bado tukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo that depends na approach ya mchezo wenyewe. Mechi kubwa ni mechi kubwa tu, hakuna mtu ambaye anahofia. Kwa hiyo tunajua na wao watakuja kwa namna yao. Matokeo yaliyopita hayatutishi, hatuogopi. Wanalolizungumza kwetu sisi inawezekana likageuka kwao.
Kumbukumbu zangu zinaniambia mwaka 2017, 17 mwezi wa kwanza hivi, sikumbuki tarehe ngapi. Sawa, ndio kipindi ambacho Azam waliifunga Yanga kwa goli nyingi sana, goli 4-0. Ilikuwa ni mapinduzi. Hivi unafikiri inawezekana ikaja kutokea hapa katikati Azam wakaja kufanya maajabu mbele ya Young Africans?
Possibly, kwa sababu kwanza msimu huu sisi ni miongoni mwa timu ambazo zimegawa 5-5 za kutosha. Hizi 5-5, 4-4 watu wamechukua sana msimu huu, na wala sio kitu ambacho kinashangaza. Inawezekana pia, lakini kwenye kumbukumbu hizo sasa
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Yanga nao akachukua?
inawezekana pia kuchukua hizo 5, inawezekana kuchukua 4 bila tatizo. Yaani sisi ukikaa kwenye clamp ni unafinywa. Lakini achilia hizo 4 za Mapinduzi, sisi tunazungumza mechi ambazo tumewahi kucheza na Young Africans kwenye ligi hapa Benjamin Mkapa. Washawahi kuchukua 3 mpaka kwenye dakika kama ya 60 na muda ukiwa bado unaruhusu, wanaona Azam wanakuja wakapiga refa.
Karibu sana mtazamaji wa Value of Sports, karibu sana ili tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo na kikubwa sana kama ambavyo nafahamu, kuelekea katika dabi ya Dar es Salaam. Yanga wakikipiga na Azam. Azam ni wenyeji katika mchezo huo, mtakuwa mnafahamu hicho kitu, na kikubwa sana ni kwamba wameukimbia uwanja wao wa nyumbani, wamepeleka kwenye dimba la Benjamin Mkapa, kwa maana kipute kitapigwa hapa. Hapa niko na afisa habari kwa maana ya Hashim Ibwe kuweza kuzungumza naye kuhusiana na kuelekea katika mchezo huo utakaochezwa siku ya Jumapili dimba la Mkapa. Hashim Ibwe, mambo vipi?
Mambo yangu safi.
Mbona kinyonge sana?
Sina unyonge, mimi ndo haiba yangu, mimi ndo nilivyo. Yeah, always.
Aiba yako ni unyonge.
Haiba yangu mimi ni utulivu. Unajua kuna tofauti ya utulivu na unyonge. Unyonge ni family la Allahu yaalam, sio? Tuache tu viende, yani acha tu twende. Sasa Mungu ukitaka kila kitu umwachie Mungu, wakati kuna vingine anaona kabisa unaviweza, inakuwa shida.
Vingine upambane navyo mwenyewe.
Mimi ni mtulivu tu. Yaani mimi ninao tu utulivu, hiyo sifa ninayo.
Watu wanaokufahamu akisema kuna mtu mtulivu hapo, kweli kuna utulivu?
Alhamdulillah, mimi nimo kwenye hilo kundi, nipo.
E bwana, inakuwaje? Manake pia tumeona Ijumaa kulikuwa na kikao na wachezaji. Bila shaka kuna jambo ambalo linajadiliwa kuelekea katika dabi ya Dar es Salaam. Hii ni ndo dabi yenyewe mimi naijua.
Ukweli ni huo kwamba mechi kubwa sasa hivi possibly ni Azam na Yanga, kwa pengine kwa misimu miwili iliyopita au mitatu, kwa sababu mechi zao wao wenyewe kwa wenyewe zimekuwa zikiisha kwenye matokeo ambayo yana ukatili kwa wenyewe. Kwa hiyo tunaamini kwamba tumeleta upinzani, tumeleta ushindani wa haja, tumetoa test ambayo watu wanataka kuiona kwenye mechi kubwa. So to me Mzizima Dabi, Da Dabi imekuwa ni dabi ambayo inavutia kutazama, lakini this time around haitakuwa vile kama ambavyo watu wanategemea pengine, kwa sababu na kuna watu tunaona confidence zao ziko juu, pengine adrenaline ziko pumped kiasi kwamba wanahisi kushinda ni style yao, ndio wanachopaswa kuwa nacho, ni haki yao. Kwa hiyo sisi tumeendelea tu na utaratibu wetu wa kawaida. Of course kulikuwa na kikao ambacho leo tumetaka watu waone picha kwamba tunakuaga na hiyo ratiba ya vikao kuelekea kila mchezo, pengine siku moja kabla, siku mbili kabla au asubuhi ya mchezo wenyewe. This time around viongozi wameona kuna haja ya kuzungumza mapema leo baada ya timu kuripoti kambini kwa ajili ya hiyo mechi. Waliripoti siku mbili nyuma, na siku mbili baada ya kuripoti wamekaa nao kuzungumza mawili matatu. Ni lazima kuweka umuhimu na maneno ambayo ni kuntu. Sema kuntu.
Kuntu na maana gani kwa?
Yaani kuntu ni yale maneno kuna upande anaumiza na kuna upande anahamasisha kulielekea jambo fulani. Kwa hiyo ilikuwa lazima wapewe maneno kuntu.
Umesema ni utaratibu ambao mmekuwa mkiufanya. Tofauti na Yanga hii, mmekuwa na utaratibu huo, manake inawezekana labda mnasema utaratibu ni kwa sababu ya joto ile la kuelekea kwenye dabi ya Dar es Salaam. Kuna ahadi ambazo zinatolewa. Nakumbuka pia kwenye game na Simba mchezo uliopita ule, kuna vitu mliwaahidi wachezaji. Bila shaka hata kikao cha Ijumaa ya asubuhi kulikuwa na jambo kubwa sana, ukiachana kwamba ni utaratibu.
Sisi timu yetu kila mechi wachezaji ambao wanashinda Wanapewa zawadi ya kushinda mechi. Kila mechi ina bonus. Ukishinda, ukipoteza tunaishia kuiangalia tu, tunasema aya, alafu tunaendelea na shughuli zingine. Lakini kila mechi ina bonus yake. Nafikiri ambacho walikuwa wanajaribu kukumbushwa ni kile ambacho ni necessary kukumbushwa, kama mzazi ambavyo anajua mtoto wake anasoma shule, lakini anatakiwa kumkumbusha kwamba hii shule unayoenda kusoma sio uende tu uonekane unakwenda. Unatakiwa uende usome, ufanye vizuri, kama kuna targets umeziset itakuwa bora zaidi kwa ajili ya maslahi mapana ya baadaye. Ndicho ambacho kinajaribu kulinganiwa hapo, lakini hakuna kitu chochote special ambacho kimeongezeka zaidi ya kulinganiana tu kujua kwamba mechi ambayo iko mbele yetu ina umuhimu kiasi gani, tunahitaji kushinda huo mchezo kwa kiasi gani, na ushindi kwenye hiyo mechi utakuwa una maana gani kwenye club.
Huku ukiongea, lakini kuna kanafsi fulani kanakuambia da, kwa Yanga hii, kwa jinsi ambavyo inazifanya timu zingine mabaya, sijui tutatokea wapi.
Kwenye timu ambayo inashukuru kwamba Azam haina pengine hamasa wanayopewa wao, nafikiri Yanga ni mojawapo kwenye timu ambazo zinajua kwamba hatupewi kile ambacho tunastahili kwa hadhi yao. Kwa maana watu, unajua kuna wakati inabidi ifike watu watuheshimu na mpira ambao tuko nao, watuheshimu na timu ambayo tuko nayo, tukiwa tunatajwa miongoni mwa timu tatu ambazo zinaangaliwa kama title contenders kwenye ligi kuu kwa misimu yote ambayo tumekuwa nayo, kwa sababu kuset records tumesha set, kuset standards tumesha set, na kupiga timu kubwa vigogo tushapiga. Kwa hiyo wao wanachoshukuru ni sisi kuwa kwenye hiyo hali, lakini ikitokea siku kwamba tunawekwa kwenye hadhi ambayo watu wana exaggerate kuwaweka. Nikisema ku exaggerate maana yake ni kulazimisha kupambania hata kisichopambanikia kuwepo kwenye hiyo nafasi. Watatuelewa kitu gani tunamaanisha. Kwa hiyo hata wao wenyewe Yanga na uhakika wanajua kwamba wanakwenda kucheza na timu aina gani, wanajua wanaenda kukutana na mechi aina gani. Tunawaomba tu, tunaomba mpira uchezwe. Bas, sisi tunaomba mechi ichezwe.
Kwani mkikutanaga na Yanga mpira uchezwi?
Mara nyingi huwa tunahukumiwa na makosa ya kibinadamu. Makosa ya kibinadamu ni mengi sana kwenye mechi za Yanga na Azam. Ndio kitu pekee ambacho huwa kinatuumiza kwenye hizo mechi. Lakini vinginevyo wakiuacha mpira uchezwe, ikiachwa mali chini, bolu ikatembea yenyewe ikaamua nani anashinda huu mchezo. Wanajua.
HASHIM IBWE anazungumza hayo, lakini Azam mnauendea mchezo huo bila kuwa na striker ambaye ni tishio. Timu za Kariakoo zilikuwa zinamuogopa sana Dube, kwa maana ya Prince Mpumelelo Dube hayupo kwenye kikosi. Hiyo unaweza ukazungumziaje kwamba wanyong'onyezi kuona kabisa kwamba da, yule mwamba hayupo?
Unajua kabla ya hii mechi tayari tumeshacheza mechi takriban 6 bila natural striker. Na hakuna mechi ambayo tumepoteza, na amefungwa magoli mengi. Kinara wa magoli kwetu ni Feisal Salum, magoli 12, assist 5 kwenye mechi zote ambazo ameshacheza mpaka sasa.
Malizie na waligi sasa.
Wa ligi yeye mwenye, kila mtu na timu yake. Mimi nasema kwa angekuwa anacheza Azam FC ningesema kwa Azam FC. Lakini nimesema top scorer wa timu yetu ni Feisal, magoli 12, assist 5, na ukimwacha yeye wako viungo ambao wana magoli mengi. Pana Kipre Junior, pana Jibril Sila na wachezaji wengine ambao wameweza kucontribute. Kwa hiyo tuna uhakika na kile ambacho wachezaji wetu kwanza wanaweza kufanya, kwa sababu timu imetengenezwa kujiaccommodate kama team na sio kurely kwa mtu mmoja, na sibezi uwezo wa Dube, kwa sababu mpaka sasa tunavyozungumza, kwanza ni mchezaji wa Azam FC, ana magoli 7, ijapokuwa ameshatanabaisha kwamba anataka kuondoka. Kwetu bado hatujatetereka kwa sababu strikers tunao. Indeed Alassane amepata injury ambayo itamweka nje kwa muda mrefu, lakini Franklin Navarro tunategemea kwamba atakuwa ni sehemu ya mchezo, anarudi, na wale wachezaji wengine wote ambao walikuwa na injury wanaoendelea kujiuguza. Nafikiri ni Abdallah Heri Sebo ambaye anamalizia mwezi wake wa mwisho huu mmoja, baada ya hapo anaanza mazoezi mepesi. Diao ndo tunategemea pengine atakuwa nje kwa miezi 7 mpaka 9 possibly, lakini waliobaki wote ni wachezaji ambao wanaweza kutu accommodate na tukawa na mechi nzuri still.
Huyo Diao manake ni miezi 6, manake hata msimu ujao ana miezi mingine zaidi ya kutokucheza Azam.
Inawezekana hata msimu ujao akawa nje. Huu tunaozungumza ni mwezi wa 3, sio? Kwa hiyo tunazungumza pengine mpaka Januari ndo anaweza akawa kwenye nafasi ya kukitumikia tena kikosi cha Azam Football Club.
Azam na Yanga zikikutana ni 2-3, 1-1, 2, 3, ila Azam kapasuka mara nyingi sana. Kutoka 2016 mpaka sasa hivi Yanga ameshinda kama mara 8 hivi. Azam kashinda mara 5 au 4. Bado nyie ni underdog kwa Yanga.
Ukiangalia matokeo ni hivyo. Ukiangalia matokeo ni hivyo. Lakini ukija ukiangalia uhalisia kama ambavyo nilikwambia mwanzo ni kwamba kwa nyakati tofauti tofauti nafikiri tumekuwa tukihukumiwa sana na makosa ya kibinadamu. Na haishangazi mechi zetu sisi na Yanga kuwa zinaisha magoli 3-2, 2-2, 2-1, 4-3. Ni aina ya matokeo ambayo unayaona kwa sababu mpira unachezwa lakini maji yakizidi unga tena ndo hivyo. Vitu vinatokea kwenye mtiririko huo, lakini wenyewe wanajua ni aina gani ya timu wanaenda kukabiliana nayo. Wenyewe tunajua kwamba ni mechi ngumu kiasi gani tunakwenda kucheza. Mimi nasisitiza tena, mali iachwe icheze, alafu tuone kwamba tutalingana au hatulingani.
Mechi 2, 3 zilizopita Yanga kampiga mtu 5, kashinda goli 1 mechi ya mwisho kabla hajacheza na Azam. Lakini Azam wametoka kupata suluhu na Coastal Union, lakini kabla ya hapo nakumbuka suluhu ya
Mechi ni Prison 1-1, Dodoma alichukua 4, Coast tukatoka sare.
Prison.
Hatujapoteza mechi na ni mechi zote ambazo zilikuwa na intensity ya hali ya juu sana. Ukitaka kuzungumza kuhusu Prison, hawana timu mbaya msimu huu. Prison wana timu nzuri sana na ni watu wachache kama mimi ambao wanaweza kutoka front kulikubali hilo. Waliobisha walipandishwa kwenye mkeka wakachukua za kuchukua. Waliobisha wenyewe wanajua ushindi wao walivyopata. Wote tunajua kwamba Prison wana timu nzuri. Dodoma walikuja vibaya kwa sababu kwenye mechi yao ya kwanza sisi tulihukumiwa na makosa tena ya kibinadamu ambayo yalitunyima ushindi mechi ya raundi ya kwanza pale Jamhuri. Kwa hiyo tulivyokuja mjini mambo yamekaa sawa, wakachukua 4, mji ukatulia. Coast sijawahi kukumbuka mara ya mwisho lini tumekuwa na mechi rahisi mbele yao. Inawezekana watu wakawafanyia dhihaka, lakini mliona hata kuna ambao wameenda kule wakacheza mechi ugenini magoli 2-1, ushindi ambao kuuzungumzia wanaona noma. Na kuna wengine ambao walicheza wakapata ushindi, nafikiri sijui ilikuwa ni 1-0, sijui ni 2-1, na wao ilikuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo to us kupoteza mechi wala sio jambo ambalo linatutisha sana, kwa sababu kila mchezo kwanza una approach yake. Tukacheza mechi na Simba, tukacheza mechi na Yanga and still bado tukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo that depends na approach ya mchezo wenyewe. Mechi kubwa ni mechi kubwa tu, hakuna mtu ambaye anahofia. Kwa hiyo tunajua na wao watakuja kwa namna yao ambao wamejiandaa. Matokeo yaliyopita hayatutishi, hatuogopi. Wanalolizungumza kwetu sisi inawezekana likageuka kwao.
Kumbukumbu zangu zinaniambia mwaka 2017, 17 mwezi wa kwanza hivi, sikumbuki tarehe ngapi. Sawa, ndio kipindi ambacho Azam walifunga Yanga kwa goli nyingi sana, goli 4-0. Ilikuwa ni mapinduzi. Hivi unafikiri inawezekana ikaja kutokea hapa katikati Azam wakaja kufanya maajabu mbele ya Young Africans?
Possibly, kwa sababu kwanza msimu huu sisi ni miongoni mwa timu ambazo zimegawa 5-5 za kutosha pia. Nafikiri watu wanalisahau hilo. Hizi 5-5, 4-4 watu wamechukua sana msimu huu. Na wala sio kitu ambacho kinashangaza. Inawezekana pia, lakini kwenye kumbukumbu hizo sasa
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Yanga nao akachukua?
inawezekana pia kuchukua hizo 5, inawezekana kuchukua 4 bila tatizo. Yaani sisi ukikaa kwenye clamp ni unafinywa kwa ulivyokuja. Lakini achilia hizo 4 za Mapinduzi, sisi tunazungumza mechi ambazo tumewahi kucheza na Young Africans kwenye ligi hapa Benjamin Mkapa. Washawahi kuchukua 3 mpaka kwenye dakika kama ya 60 na muda ukiwa bado unaruhusu, wanaona Azam wanakuja wakapiga refa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaweza kuvifanya. Na kuna watu wanazungumza, wengine wanasema Azam wanawaonea Simba au Azam wanawakazia Simba. Hata Yanga tulishapiga piga huko pa kwanza huko tushapiga piga. Mimi sijawahi kukimbia waandishi wa habari, ila huwa sipendi kuzungumza kitu ambacho watu washakiona. Umenielewa?
Ukishafungwa tu watu wameshaona.
Tumeshafungwa, kila mtu kaona, sasa mimi naongea nini tena? Lakini tukishinda nataka niwahadithie ile raha nilokuwa naipata wakati nasubiri mechi iishe.
Mkishinda
Unanielewa? Lakini ni aina ya vitu ambavyo vinafanana yani kwenye tasnia yetu. Of course kuzungumza, kucharuana kupo, na huwa nawashangaa sana hata watu ambao wanachukulia vitu personal sana. Yani mimi sitaacha kumtania Ally Kamwe leo, Masanza, Ahmed Ally, tena kama ndo namudu, yani huwa asubuhi, mchana na usiku, kwa sababu kwa yeye timu yake na bonda, akijitahidi anatoa sare, Hana cha kuniambia, na quality nzuri, yani na kila kitu kizuri.
unaruka naye.
Kwa hiyo ninapiga tu kwenye mshono mfululizo. Huyo Ahmed Ally, kuna Mwamba wa Coastal Union. Juzi libaki kidogo angedeki Azam Complex pale. Ana ahadi zake zile za kudekideki kwenye sehemu, oh, mimi nitadeki jengo zima hili. Chukuchuku. Pana chukuchuku, pana sijui fau, Kindamba na Mlia na Mungo. Mi hatuwezi kuacha Masau Bwire simuogopi na mheshimu.
Masao Bwire tu peke yake unamwogopa.
Kwa kumtania na mtania, lakini kwa aste aste. Hatupaswi kuwaogopa watu, tunapaswa kumheshimu. Ukimwogopa mtu wakati yupo hautafanya, akiondoka utamlamba kisogo. Lakini ukimheshimu, yupo hayupo hautafanya, akiwepo utajaribu kufanya lile lenye adabu. Na ni mtu ambaye tunamheshimu sana kwenye tasnia, yeye na mwalimu mwingine Tobias Kifaru.
Ligalambwike.
Ni watu ambao wamekuwa na wakati mzuri sana na sisi. Kwa hiyo kwa namna ambavyo mpira wetu upo, kuzungumza ni utaratibu wa kawaida, kutaniana ndio maisha yetu. Na nawaambia wanachukua watu vitu personal mpaka kufikia hatua ya kutishiana kwenye mitandao. Mimi ukinitishia fresh, kwa sababu hao watu tunaotaniana tukikutana nao tunapiga story.
Ni washikaji.
Juzi timu ya mainstream tumeshinda mechi dhidi ya online media pale JMK Park. Kocha alikuwa Ali Kamwe, mimi nilikuwa meneja wa timu. Ndio maisha yetu nje tulivyo. Kwa hiyo sidhani kama ni vitu vya kuchukua serious sana, ila tukishinda nitakumbusha utamu nilikuwa naupata wakati naangalia ushindi na goli lilivyopatikana.
Faisal kafanya nini?
Faisal wakati anaweka mbili zake au tatu zake, labda alogwe. Na Ramadhani hii majini yamefungiwa, hayapo, hayapatikani, majini hayapo Ramadhani.
Hayapo. Kwa hiyo sasa unataka
Kwa hiyo Faisal, yani nina uhakika. Yani nina uhakika ikaa vizuri mtafurahi. Lakini tukifungwa
Aziki sijui Pacome
chana nao. Chana, hamna mtu hakuna mtu wa kuzungumza.
au utataka kuwazungumzia ubora wao.
Kwanza nazungumzaje kuhusu hao watu? Naacha kuzungumza sifa za mtu laini kama Kipre Junior. Niache kuzungumza utamu unaopatikana kwa mchezaji kama Yeison Fuentes Mendoza, Colombia wa kwanza kukitimua hapa nchini Tanzania baada kwenye nafasi ya ulinzi baada ya Franklin Ibwe Navarro. Nimesemaje hapo?
Naye ni mtu ule mtu
Umenielewa sijui? Sasa mimi nina raha zangu. Faila Suhfi, Faisal Salum Abdullah, Fei Toto Bakhresa.
Zanzibar Finest.
Chana nayo mambo bwana. Mimi siwezi kuzungumzia watu wakati raha ninazotakiwa kuzipata ninazipata huku na zinanizidia. Wale walipunjwa kwanza hela za usajili inabidi waongezwe.
Acha bwana. Kwa hiyo Azam mna mpango wa kuwajazia tena.
Tutawajazia jazia.
Bwana, kuna issue ambayo imestua sana. Hivi kwa nini Azamu mnapenda kutoa taharuki? Mfano mnasema Simba wanamtaka Dube, wanamtaka na Al Hilal ya Sudan.
Al Hilal Omdurman ya Sudan.
Lakini mkasema na wengine wanaomtaka waje.
Waje.
Mnataka nini?
Sifa ya klabu ambayo inaendeshwa modern ni transparency, uwazi kwenye kutoa taarifa kwa mashabiki, kwa sababu unajua sisi hatuko kwenye level ya wanachama. Sisi ni timu tajiri Tanzania, ina mashabiki ambao wanapenda mpira wa miguu.
Ambao leo mlikuwa mnawasajili pia.
Na tumeshaanza kuwapa kadi zao wa platinum, haya wa gold, twende wa silver, umo umo. Na baada ya mechi hii ya tarehe 17 nafikiri wanaweza kuanza kutumia kadi zao kwa mfumo ule ule wa N-card. Wa kugonga tu pale, unatoa risiti yako, unakwenda ndani uwanjani. Hamna kupanga foleni, hamna kusubiria subiria vitu ambavyo havieleweki. Ukiwa shabiki wa Azam FC na kadi yako, unaenjoy maisha yako kwa mtindo huo. Lakini kikubwa nafikiri ni tension ambayo iko ya kuiendea hii mechi na namna ambavyo tumejiandaa. Watu wengi walikuwa wanaangalia kwamba pengine wachezaji wetu itakuwaje. Kwa taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba tarehe 17 usiku ndo timu ya taifa inaondoka kwenda Azerbaijan. Kwa hiyo wachezaji wote wale, Lusajo Mwaikenda yupo, Pascal Kulisomudau, nimesemaje hapo?
Wataondoka. Kulisomdau na kusikia.
Pasco Kulisomudau Msindo yupo, Yeison Fuentes Mendoza, Yannick Litombo Bangala, James Akaminko, Faisal Salum Abdullah, Bajana sijui anacheza hiyo.
Kwani amepona?
Bajana haumi hata kipele. Shafanya recovery. Hana hata kipele ile Bajana.
Kwa hiyo moto atauwasha.
Tuombeane uzima. Juu pale watachagua wanafungwa na nani? Pana Kipre Junior, pana Ibwe Nado, Nimesemaje hapo?
Ibwe Nado.
Pana Ibwe Nado, pana Ayub alafu kuna Ayubu Ruben Lianga, pana Kipre Junior, pana Jibril Sila.
Vimwili vidogo vidogo.
Wanachagua wanafungwa na nani?
Lakini unapotaja upande wa Azam, hebu taja kwa uoga upande wa pili.
Staki.
Unaogopa?
Hawajastahili kuwapo kwenye kinywa hiki.
Hujanimalizia kuhusiana na swala la au mnaowasubiri, mnasubiri kiasi gani? Labda ni shida ni pesa au shida kuna timu mnataka Dube aende.
No. Exactly, sisi tunachoangalia ni maslahi mapana ya klabu, kwa sababu unajua klabu ni kitega uchumi cha kwanza cha klabu yenyewe. Uwanja wetu huwa tuna haya watu kufanya mazoezi, tuna haya watu kucheza mechi, na ni sehemu ya vitega uchumi ambavyo vinatutengenezea pesa nyingi sana kama klabu. Mauzo ya jezi, posters za wachezaji wetu wanavyotumika na brand zingine kuwatangazia biashara zao, lakini wachezaji wetu tunapokuwa tunawauza kama tunavyonunua sisi, tunategemea tutengeneze mzigo. Kwa hiyo mchezaji kama Dube kwa mfano, ambaye amebakisha mkataba wa miaka 2 na miezi 6-7, sio? Possibly unategemea kwamba ni mchezaji ambaye angedeliver kitu, pengine yeye mwenyewe kama brand ya club, yeye mwenyewe angefunga magoli ambayo angeipeleka club sehemu fulani, alafu tukawa kwenye nafasi fulani kwa namna hiyo. So possibly the club has to make profit out of him kwa mtiririko huo.
Kwa maana Simba hawajafikia kiwango ambacho mnakitaka, ambayo hamjaikubali,
Wameleta ofa mezani. Elewa neno ofa.
ambayo kama mngeikubali msingesema waje wengine.
Tunasubiri ifike level ambayo, kwa sababu sisi klabu yetu ni klabu ya uwazi. Mchezaji aliposema anataka kuondoka, tuliweka taarifa. Tumeambiwa saa 2 asubuhi, saa 7 mchana, tukawaambia Watanzania kwamba tumepokea taarifa ya kwamba mchezaji wetu fulani fulani anataka kuvunja mkataba.
Milioni 700 watu weke mezani.
Lakini hatuna tatizo na yeye kuondoka, wala hatuna tatizo na kuondoka kwake. Tunachotamani kuona ni akifuata takwa la kisheria ambalo alilisaini mwenyewe. Takwa lenyewe ni buyout clause ya dola 300,000. Mchezaji anataka kuondoka, atalipa yeye mwenyewe, au kuna timu inamtaka itakuja italipa, itamchukua kwa ajili ya huduma yake.
Milioni 700 nao weke mezani.
719 jumlisha huko kwenda kwenda huko juu. Ukinipa hizo na kazi naacha kesho. Umenielewa eh? Lakini nafikiri watu waliichukua tofauti na ambavyo tumesema. Effective immediately baada ya kupokea ofa mbili ya Al Hilal Omdurman na ya Simba, tumekuja tena mbele ya watu tukawaambia, ili kuonyesha namna gani modern club inapaswa kuendeshwa na namna ambavyo idara ya habari iliyostaarabika inapaswa kuwa.
Haitaki kuficha ficha vitu, weka hadharani.
Hakuna kona kona, we maliza tu hapo. Si tushavuka hizo level za kwamba mchezaji huyu ukimtangaza, ukitaja fununu watu fulani watamchukua. Hayo ni maisha ya zamani kidogo.
Kwani Simba amefika ngapi ofa yao?
Sijui
Kwa nini sasa mnaitangaza ofa ambayo bado
wameleta ofa, yani ofa ofa. Nisikilize, uoga wako ndo umaskini wako.
picha inaonekana ni kwamba hamjakubaliana na ofa ya Simba. Kama angekubalia si mngefunga.
Tetesi ni lazima ziwe confirmed saa nyingine. Ghorofa inayouzwa bilioni 1, hata kama una milioni 700, 400, peleka, huwezi kujua.